Mimi nafikiri ndani ya uwanja tutategemea kuona soka safi tu. Yule ambaye amejiandaa vizuri ndio ambaye atapata matokeo katika dabi hii. Yule ambaye alikuwa ameconcentrate na vitu vya nje ya uwanja, kujiandaa vizuri, basi atakuja kupata mshtuko mkubwa sana. Na dabi hii mimi nakwambia, mtu akifanya makosa akipigwa, basi atapigwa kweli kweli. Yes, kwa sababu yeah, atapigwa kweli kweli.
Zitakuwa nyingi.
Amini hilo kwa sababu dabi ambayo inatoa ubingwa. Kwa hiyo mtu anatakiwa akipata nafasi aitumie. Kwa hiyo usikute kuna timu ikapata nafasi tano ikatumia zote, kwa sababu unajua tukikosa hapa nafasi akipata mwenzangu mimi nimekwisha. Kwa hiyo dabi naiona ina magoli.
Sawa sawa.
Ina magoli mengi sana, zaidi ya matano au manne.
Magoli matano au manne.
Hii dabi itakuwa na magoli. Aidha 3-2, aidha 4-2, aidha 5-0, aidha 4-0. Yaani hii dabi ina magoli kwa sababu lazima timu ishinde ndio ili iwe bingwa. Sasa mtu akipata nafasi lazima azitumie. So Simba akipata nafasi nyingi takiwa azitumie. Yanga akipata nafasi nyingi inabidi azitumie. Ukicheza na nafasi umekwisha katika dabi hii.
Ukichezea nafasi Sawa.
Umekwisha kwenye hii dabi.